Kuja tufahamiane, lakini kuwaomba ushirikiano. Dr. Samia Suluhu Hassan ana nia njema na wilaya ya Ngorongoro na wilaya ya Monduli. Kuna swala la barabara, kuifungua barabara ya Mto wa Mbu kwenda Engeruka. Si kila siku inasemwa barabara itajengwa kilomita 50, na barabara hiyo imewekwa katika maeneo matatu. Eneo la kwanza katika kilomita 50 ni Mto wa Mbu Selela, kilomita 23. Usanifu umeshakamilika na sasa hivi nimeongea na meneja wa TANROADS, anakwenda kusukuma wizarani barabara itangazwe, apatikane mkandarasi wa kujenga kwa lami. Kilomita 27 Selela Engeruka, usanifu umekamilika, wako katika hatua za mwisho kupata mkandarasi kujengwa kwa lami. Na unapoenda Engeruka, maana yake Magadi Soda, kile kiwanda kinapotaka kujengwa, maana yake barabara hii itafikika. Wakati wote na yenyewe vipande vyote vitatangazwa kwa ajili ya ujenzi wa lami. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo lengo la serikali, lengo la Mheshimiwa Rais ni kutatua hili tatizo la muda mrefu la kuunganisha wilaya ya Monduli na Ngorongoro, linaenda kwisha. Lakini pili, uwekezaji mkubwa utakaofanywa wa kiwanda cha Magadi Soda, maana yake kutakuwa na barabara. Lakini watalii wetu wanapata shida kwenda ziwa Natron, maana yake dhamira ya kukuza utalii itakuwa imetekelezwa kwa barabara hiyo kujengwa. Kwa hiyo Monduli, Dr. Samia Suluhu Hassan anawapenda sana. Kwa hiyo hiyo ni mipango mizuri. Lakini pia nilipopita niliambiwa, lakini nimepokea taarifa kwamba wilaya ya Monduli karibia vijiji 11 vitafaidika na skimu ya umwagiliaji maji bilioni 17 Dr. Samia ameleta katika wilaya hii. Na mkandarasi ameshapatikana, yupo kazini. Kwa hiyo wilaya yetu inasonga mbele. Kwa mambo mengi yanafanywa katika wilaya hii. Kwa hiyo yote haya yanahitaji usimamizi. Kwa hiyo ndo maana nimekuja kuwakumbusha kwamba hatuko likizo, tukasimamie fedha Mheshimiwa Rais alizozileta katika wilaya yetu, tukasimamie mipango hii ambayo ipo. Mimi nataka niwahakikishie kama mkuu wa mkoa, nitahakikisha na wasukuma TANROADS na Wizara ya Ujenzi kutimiza malengo ya Mheshimiwa Rais. Hiyo barabara ndiyo gumzo iweze kuanza kujengwa kama walivyopanga.